Pia katika mjadala, lakini pia katika wazo ambalo pia limeweza kutoka na nimeweza kupitia mitandao tofauti tofauti kwa viongozi tofauti tofauti kama kina Freeman Mbowe, lakini pia viongozi na hata wale wadakuzi wa taarifa akiwemo kina Kigogo, Mange Kimambi na sehemu tofauti tofauti, na hata pia wananchi katika komenti zao. Bila shaka ni kwamba inatakikana kabisa kwa kile chakula ambacho aliweza kupewa Paul Makonda, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tukio, yani inabidi iweze kufanyika uchunguzi wa kina wa hali ya juu, kuanzia chakula, kuanzia hata zile footstep, kuanzia hata zile fingerprint, manake kunaweza kukawa na msululu mkubwa sana wa taarifa hii kuweza kupatikana na uchunguzi ukaweza kufanyika na hata wale ambao wameweza kuhusika wakajulikana kwa wepesi. Bila shaka ni pigo kwa taifa letu la Tanzania, kwa kiongozi ambaye amekuwa akifanya harakati zake, lakini pia akijaribu kuweza kuonyesha jitihada za kupambania taifa letu la Tanzania, lakini pia hata kwa Arusha ambayo limekuwa ni jiji kubwa, jiji ambalo pia limekuwa ni sehemu kubwa sana ya utalii. Manake kwa kiongozi kama Paul Makonda alikuwa anajaribu kuweza kuishape na kuiweka katika sehemu ambayo anaona kabisa kwamba ingekuwa ni best way kabisa kwa Arusha kuweza kung'ara, lakini pia Arusha kuendelea kuwa kama sehemu kabisa ya kivutio kikubwa sana ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini kwa hii mada ambayo imekuwa ikiendelea, bila shaka kwa wewe kama wewe unayenisikiliza kwamba unahisi kwamba je, ni sahihi kwa kile ambacho nimeweza kukizungumza ama sio sahihi? Ushauri wako au maoni yako pia ni tija kabisa kwa kuweza kujenga taifa letu la Tanzania, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, and this is how we do.